Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wakati mwimbaji R. Kelly akiwa jela alitumikia miaka yake 30 na kusubiria pia hukumu ya miaka mingine kutokana na kukutwa na hatia ya makosa ya unyanyasaji wa kingono pamoja na kujihusisha kuwa shoot video za ngono watoto wadogo. Kuna hii taarifa mpya ambayo imetoka ya uthibitisho kuwa Alhamisi wiki hii meneja wa muziki wa msanii R. Kelly wa muda mrefu aitwaye Donnell Russell amehukumiwa kifungo cha miezi 20 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumharass mmoja kati ya wahanga wa unyanyasaji wa kingono kwa msanii R. Kelly. Meneja wa muziki wa msanii huyo alikutwa na hatia makosa kadhaa ikiwemo kutoa vitisho kwa huyo mwanadada ambaye alinyanyasa kingono na msanii R. Kelly kwa njia ya simu, kwa njia ya email na hata kumtumia SMS za vitisho kumwomba kuwa ayaondoshe mashtaka yake dhidi ya msanii huyo, na kuwa kama asingefanya hivyo basi angezivujisha picha pamoja na video za utupu za huyo msichana. Imetajwa kuwa vitisho hivi Donnell Russell hakuvifanya tu kwa huyo mwanadada ni mhanga wa R. Kelly ambaye amefahamika kwa jina la Jane Doe, lakini pia alikuwa akituma taarifa hizo kwa ujumbe wa SMS na hata kwa email kwa mama mzazi wa Jane Doe, pia akiambatanisha na picha za utupu za msichana huyo kuwa ikiwa wasingetoa ushirikiano kuyaondosha mashtaka ambayo waliyafungua dhidi ya msanii wake R. Kelly, basi angezivujisha picha pamoja na video za mwanadada huyo Jane Doe. Wakili wa mrembo Jane Doe aitwaye Brown Peace amesema kuwa mteja wake kutishiwa imeweza kumwathiri vibaya sana kisaikolojia na kuendelea kumwathiri kwa kumpatia trauma, na hii ni kutokana tu na zile athari ambazo tayari amekwisha kuzipata za unyanyasaji wa kingono kwa msanii R. Kelly, na hivyo hiki ambacho amekipata.